Jamani, baada ya mimi kureact challenge ya wimbo wa Diamond wa Nani ambao alianza yeye mwenyewe Diamond Platnumz akifanya na Zuchu, na baadaye nika react ama nikatoa comments kwenye challenge mbalimbali ambazo kafanya mastaa wengine au influencers wengine, wakina Kiredio, wakina Barnaba, wakina Stokizi na watu wengine. Sasa baada ya mimi kureact, kuna watu kadhaa walikuja DM wakaja kuniuliza, hivi hii challenge ni ubunifu wa Diamond Platnumz mwenyewe? Sasa nilipopata message ya kwanza nikasoma tu nikaendelea na mambo yangu. Nikaendelea kupata message zingine nyingi kwamba una uhakika huu ubunifu ameufanya Diamond Platnumz yeye mwenyewe? Nikaona hili jambo liko serious. Kwanza challenge yenyewe si mmeiona hiyo hapo. Nimewawekea hapo. Nadhani mliiona, lakini nimeweka hiyo picha ambayo ndo challenge yenyewe kama mlivyoiona. So itabidi nifuatilie. Baada ya kufuatilia, mimi si social commentator kwa sababu mimi nawaletea watu vitu genuine na kuambia ukweli. Kwa hiyo nikafuatilia, nikafuatilia, nikakutana na ukweli sasa, kwa sababu sikuwajibu chochote kuhusiana na swali lao kwamba huo ubunifu ni wa Diamond Platnumz yeye mwenyewe, kwa hiyo sikuwajibu. Kwa baada ya kufukunyua kufukunyua nikaupata ukweli. Kwa sasa leo ndo nimekuja kuambia jibu lenu ama kuwajibu kile ambacho mlikuwa mnauliza watu wengi kupitia DM Instagram na Facebook pamoja na TikTok. Kwa hiyo ukweli ni kwamba ule ubunifu wa hiyo challenge ya Nani ambayo Diamond Platnumz ameileta na watu wengine wameifanya wengi, sio ubunifu wake 100%. Ule ubunifu Diamond ana ubunifu wa 5%, lakini 95% mtu aliyebuni huo ubunifu wote, huyu mtu anaitwa Terence Creative. Alifanya na dada mwingine anaitwa Milly Chebby. Hawa ni wa Kenya. Terence unaweza kumuona na followers milioni moja, milioni 1.1 huyo. Sasa hiyo challenge kwa ajili ya kuthibitisha kutafuta ukweli ama fact, nikaangalia kwamba hii ilipostiwa lini, yani huo ubunifu huo ulipostiwa lini. Hiyo video ilipostiwa tarehe 31, ni tarehe 30 September if I not mistake. Na wawekea hapo, mtaiona hapo details zote. Ni September ilipostiwa hiyo video. Lakini Diamond Platnumz challenge yake, video yake ya kwanza ambayo ameifanya na Zuchu imepostiwa siku 4 zilizopita. Na hii video ambayo ilipostiwa na huyu anasema Terence Creative ambaye alifanya na wali collaborate pia na huyo Milly Chebby. Hiyo video ina takriban shares 10,300, lakini ina comment zaidi ya 1,000. Hiyo ya Diamond sasa ambayo yeye Diamond ameifanya ina share zaidi ya 10,100, alafu ina comment zaidi ya 9,000. Mpaka hapa ambapo mimi nilikuwa naifanya hii content. Kwa hiyo zinaweza zikabadilika numbers, lakini mpaka ambapo mimi nilikuwa naifanya hii content ni kwamba hiyo ya Diamond ina share 10,100, lakini ina comment zaidi ya 9,000. Ya wale ambao ni ndo nasema walibuni kwa 95%, Diamond ni 5, wao ina share 10,300, lakini ina comment zaidi ya 1,000. Sasa ni kwa nini nasema Diamond ubunifu wake ni 5% kwenye huo ubunifu wa hiyo challenge ya wimbo wa Nani? Ni 5% kwa sababu ubunifu ule naangalia vitu vilivyokuwa included, vitu vilivyokuwepo kwenye hiyo video. Kwenye hiyo video gari lilitumika kama kawaida. Huyo mwanaume ambaye ndo alikuwa anafanya na huyo mwanamke walitumia gari, yeye alikuwa ndani ya gari kama kawaida anashoot, mwanamke wake yuko pale kwenye mlangoni, almost ni mlangoni pale, I mean. Anapiga viuno pale na amevaa dera kama ambavyo wanawake wengi wakifanya challenge ya Diamond Platnumz wanavaa dera hivyo hivyo. Kwa hiyo alivaa dera na anakata kiuno, anacheza, anamuonyesha mwanaume wake, na hiyo video waliname kwamba how to welcome a man home. Umeelewa? Ni jinsi gani ya kumkaribisha mwanaume nyumbani. Kwa hiyo ubunifu wa gari Diamond ameutumia kwamba ametumia gari ile ile, namna ya kushuti wameshuti vile vile kwamba anashuti akiwa ndani, mwanamke yuko kule. Kuvaa dera, mwanamke amevaa dera kama ambavyo wanavaa dera hawa kwenye challenge wanazozifanya kutoka kwa Zuchu na wale wengine.
Ubunifu pekee ambao labda umeongezeka ni ule wa Diamond kuweka wimbo wake na yeye kuwa anazungumza. Ndio ubunifu pekee ambao mimi nimeurate kwamba ni 5% ya huo ubunifu, lakini 95% kutoka kwenye foundation, yani kutoka kwenye mwanzo kabisa kule aliye create ni huyu anaitwa Terence Creative pamoja na huyu Milly Chebby. So nafikiri you have the answer guys. So tusiulizane tena. Kwa hiyo kwenye hiyo inaeleweka. Kwa hiyo kuiga pia sio kitu kibaya. Kuiga sio kitu kibaya. Lakini kuiga na kuongeza ubunifu wako ni jambo zuri zaidi kwenye kazi ya aina yoyote ile. Hakuna kitu ambacho mtu anafanya hapa ni kitu kipi. Vitu vingi vishafanyikaga. Kwa hiyo tunaangalia tu ni asilimia ngapi wewe uliongeza, yani ubunifu wako uliongeza kwa asilimia ngapi, ama wewe uliongeza jitihada kwa asilimia ngapi kwenye hiyo kazi yako. So from there guys, mnaweza mkajaji nyewe wenyewe yupi ameplay part kubwa, kwa sababu huu ni mtazamo wangu mimi kama social commentator na kuwaletea hiyo fact kwamba hiyo challenge ya Diamond imetokea wapi. So you got it, imetoka kwa Terence Creative pamoja na huyu dada anaitwa Milly Chebby. Ni wa Kenya hao, ni wabunifu wa mtandaoni, tunasema digital content creators au ni content creators. So mmepata jibu. Tusiulizane ulizane tena jamani, labda kama kuna content nyingine ndo mniulize. Kwa kuiga sio kitu kibaya, lakini uige na uongeze ubunifu wako, tukupe max. Ndio hivyo.